Na kukabidhi pikipiki hii kwa niaba ya kampuni ya LUGEYE Investment, mkiwa maafisa ugani wa kampuni, kwa ajili ya matumizi ya kwenda huko kuwashauri pia wakulima.
Dhahabu nyeupe.
Pamba
Dhahabu nyeupe.
Kampuni ya LUGEYE Investment Limited yenye makao makuu jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kuchochea tija katika kilimo, imekabidhi pikipiki 11 na baisikeli 30 kwa maafisa kilimo hai pamoja na wakulima wawezeshaji ambao wamejikita katika kuhamasisha zoezi zima la kupulizia viua wadudu na kuhakikisha pamba inazalishwa ikiwa hai na yenye tija kubwa katika wilaya ya Magu. DC wa Magu Mheshimiwa Salum Kali amekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo na amewaasa maafisa hao kwenda kuchapa kazi wakitumia vyombo hivyo vya moto na viweze kuongeza tija kwa wakulima.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi leo nimefarijika sana mkurugenzi wa kampuni ya LUGEYE Investment kunialika kuja kushiriki na nyinyi maafisa ugani na viongozi wote ambao wanasimamia kiwanda kwa tukio zuri ambalo tunakwenda kulitimisha sasa hivi katika kuadhimisha kwa heshima kubwa kwa wale wengine ambao wanafanya kazi kama yako, kwanza ya kununua pamba, lakini pia ya kuwashauri wakulima namna nzuri ya kulima pamba na kuhifadhi, ili unapokwenda kuinunua pamba ile iwe salama, haijachanganywa na mchanga na vitu vingine. Wengine wanataka kuongeza uzito ili wapate kilo nyingi zaidi, lakini leo wewe umeenda mbali zaidi. Tuna makampuni mengi yanayojishughulisha na ununuzi wa pamba, lakini wewe ukiwa mmojawapo kampuni kubwa, kwanza makazi yako yako kwenye eneo husika. Tungekuwa tunazungumza tunasema tunazungumzia site, mahali ambapo pamba inalimwa, walipo upo, kwamba kampuni iko pale. Hata kama wakulima wana shida kuja kukuona na kutaka ushauri, wanakufikia kwa wakati. Yako makampuni mengine tunayapokea kuja kununua pamba, lakini makampuni tunayatafuta mifukoni. Umpigie simu hujui hata ofisi yake iko wapi, lakini wewe uko hapa hapa na unaishi na wakulima. Lakini tunashiriki kila siku namna ya kwenda kuhamasisha na kuwaelimisha kilimo kiwe na tija kinachoweza kumwokoa mkulima kuanzia kwenye familia yake. Lakini kama ambavyo alivyoeleza mwenyekiti wa halmashauri, nieleze tu hapa kwamba pato la halmashauri asilimia 48 mpaka 50 tunapata kutokana na mazao haya ambayo mnakwenda kununua. Tunapata sisi kodi kwa kutumia mpango mzima huu wa serikali wa sesi, kwamba tunakusanya sesi, lakini mwanzo wake ni tija hii ambayo nyewe mnawasukuma wakulima wanaweza kulima. Wawekezaji wengine njooni mwekeze nyumbani. Na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, na leo umeshazungumza jambo zuri sana mkurugenzi wetu katika LUGEYE Investment, kwamba kuna mwekezaji anakuja kujenga kiwanda hapa, na kiwanda kile kitasaidia kutengeneza mafuta yanayotokana na mbegu za pamba. Na uzuri sisi pamba iko ya kutosha, na kwa sababu hakuna aliyewaza vizuri hapa, mmekaa vizuri mkawaza kiwanda kinajengwa hapa, hata wale wanaonunua watakapokuwa wameshaondoa sasa, wamebakisha ile mbegu peke yake, tutaomba walete hapa ili yule mwekezaji anayetengeneza mafuta ya pamba ni mazuri sana.
Karibuni kwenye kampuni yetu ya LUGEYE Investment kwa ajili ya kukamilisha zoezi muhimu sana ambalo liko mbele yetu. Mgeni rasmi, sihitaji kurudia historia ambayo imeelezwa na manager. Naomba tuliseme kwamba uwepo wa kampuni hii inayojishughulisha na mazao ya wakulima hasa pamba kumesababisha ajira nyingi kwa wananchi wenyewe wa eneo hili na wengine, kwa sababu kiwanda kimekuwepo mahali hapa. Lakini pia uwepo wa kiwanda hiki kimechochea pia wakulima wengi kuwa na uhakika kwamba mazao yetu yatachakatwa mengi kwenye halmashauri yetu. Kwa kweli ni shukuru halmashauri kupitia Daiko kwa namna ya pekee ambavyo kwa kweli anajishughulisha sana na wakulima na kuhakikisha kwamba zao la pamba linapanda kutoka uzalishaji tuliokuwa nao kuelekea uzalishaji mkubwa. Kama ambavyo amesema, mwaka huu Tunatarajia kuzalisha tani nyingi kwenye wilaya yetu ya Magu. Hii ni kwa sababu kwa kweli ameendelea kushughulika kikamilifu, na kupitia bodi ya pamba tumepokea pikipiki pia ambazo labda hakueleza na zinaendelea kwa ajili ya usajili na zenyewe zikaweze kusaidia kwa wataalamu wetu wa ngazi ya wilaya. Mgeni rasmi, niseme tu kwamba katika uwekezaji huu tumesukuma pia mwekezaji mwingine amepatikana ambaye ameanza ujenzi hapa karibu yetu kwa ajili ya kuchukua mbegu zote zitakazokuwepo hapa na kuzichakata mafuta. Kwa hiyo halmashauri yetu itaongeza mapato kwa sababu pia itaanza kuchukua service levy nyingi kwa sababu ya uchakataji huu wa mazao. Kwa hiyo na ajira pia kwa wananchi nazo zitakuwa zimeongezeka. Matarajio yetu, mgeni rasmi, ni kwamba kilimo hai tunataka tukipanue zaidi. Kule duniani wanahitaji sasa pamba ambayo haina kemikali ili watengeneze nguo ambazo hazina kemikali, na pamba hii inakuwa na gharama. Kwa hata sisi katika ununuzi wetu lazima tuongeze 10% ya bei ya pamba ya kawaida. Kwa hiyo wananchi watapata zaidi ya kile ambacho wanapata kwa sababu ndio hitaji la dunia.
Kampuni yetu inajihusisha na kununua pamba na kuchambua, lakini pia tunauza pamba nyuzi ambao ni reels, tunauza nje, nyingine tunauza ndani. Pia tunauza mbegu, tunauza ndani ambazo zinachakatwa zinakuwa mafuta. Lengo letu la kampuni ni kuongeza tija uzalishaji, pia kuongeza ajira kwa vijana. Ndio maana tumeona ni jambo jema tukiona kilimo hai, vijana wengi watapata ajira na watu wengi watanufaika ili kuendeleza kukuza kampuni. Lakini pia kampuni yetu tuna mameneja shughuli ambao msimu unapofika wanakuwa field kwenda kutafuta pamba, ambao wanakuwa linked pamoja na manager, wanatoa taarifa kila siku. Tunafanya nao kazi kwa pamoja ili kuongeza kukuza kampuni. Mimi niendelee kumshukuru mkurugenzi pale ninapohitaji vitu kuhusu kampuni anatusaidia sana, anakuwa ni mwelewa, tunafanya kazi naye kwa pamoja ili kuendeleza kukuza kampuni.
Ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Magu, mkurugenzi wa kiwanda hiki kampuni ya LUGEYE Investment ambaye ni mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Magu, viongozi wote mlioko meza kuu, ndugu zangu wageni waalikwa mlioko mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii mheshimiwa mgeni rasmi kwanza kumshukuru Mheshimiwa Kiswaga na kumpongeza kwa kazi hii kubwa na ya kizalendo anayoifanya kupitia kampuni hili la LUGEYE Investment katika uwekezaji wa pamba, sio tu katika kuchakata pamba, lakini pia katika kwenda kuhakikisha kwamba wananchi wanalima pamba, na yeye anawezesha wawezeshaji mbalimbali kuwafikia wakulima katika ngazi za chini kule ambako wananchi wanalima. Kwa hili tunampongeza sana kwa kazi kubwa, lakini kwa niaba ya halmashauri, sisi halmashauri tunaichukulia zao la pamba au kilimo cha pamba kuwa ni uchumi.
Mfumo wa uzalishaji wa mazao bila matumizi ya kemikali katika hatua yoyote ile, kutoka kuandaa shamba hadi mazao kumfikia mlaji. Mfumo wa kilimo hai ni mfumo unaolinda afya na viumbe vyote pamoja na mazingira. Kampuni ya LUGEYE Investment Limited kwa msimu wa kilimo 2021-2022 katika wilaya ya Magu inaendesha mfumo wa kilimo hai cha zao la pamba katika kata 5 na vijiji 16 vya wilaya ya Magu. Kampuni ya LUGEYE Investment baada ya kutambua maeneo ya kuwekeza kwenye kilimo hai cha pamba kwa wilaya ya Magu, kampuni iliandaa mpango wa kuhamasisha wakulima vijijini kwa kutumia watendaji wa vijiji na kata pamoja na wenyeviti wa vitongoji kwa kuwaelimisha wakulima ili kuwaeleza mfumo mzima wa kilimo hai cha pamba. Baada ya shughuli za uhamasishaji, kampuni tayari ilikuwa imekwisha kuajiri wataalamu wa ugani wenye sifa zinazokubalika, na pia kampuni iliandaa mafunzo kwa maafisa ugani kwa siku 7 ili kuwajengea uwezo wa uzalishaji wa pamba ya kilimo hai. Hivyo kwa wilaya ya Magu tunao wakulima 1549 wenye idadi ya ekari 3663 Ambao tunategemea angalau kila ekari moja izalishe wastani wa kilogramu 800. Tunategemea kwa pamba hai kilogramu 200,000, 2,900,930, kilogramu 2,930,400, sawa na wastani wa tani 2,300, tani 2,230.4.
Fanya kazi ile ambayo imekusudiwa, na tunatarajia mwaka huu mavuno ya pamba yataongezeka sana. Kwanza kwa nafasi ambayo tunatumia kwa mwaka huu ambayo ni 60 kwa 30, ambayo itaongeza mavuno kwa mara mbili. Lakini kwa kampuni hii sio kwamba imesaidia tu hawa wenzetu ambao wako kwenye kilimo hai, kwa wilaya yetu pia wamesaidia maafisa ugani wa idara, na tunaendelea kumpongeza kwa sababu mwanzo wa pikipiki kama hizi ndo mafanikio ambayo tutaenda kuongeza mavuno ya pamba, na tukiongeza mavuno ya pamba ina maana tunaenda kuongeza uchumi wa halmashauri yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba kwa mwaka huu kama mambo yataenda vizuri, tunatarajia kwamba uchumi wa halmashauri utapanda kwa sababu mavuno ya pamba yataenda kuongezeka. Asante kwa kunisikia.